Remembering what God has done in your life, counting your blessings one by one for sure. Yeye ni Mungu. Bahati bringing us to exactly 3 30 minutes. Goodness, it's 3 minutes past 3 p.m. We are into the third and last hour of the Freestyle Show. My name is Shiku Gitau. Remember, you can always talk to us on our Facebook, Instagram and on Twitter page at Tonzi Radio. Unaweza pia tuma ujumbe pale hivyo on 0742609574. Find me on Facebook, Shiku Gitau, Instagram, I_am Shiku Gitau. And today is Mashujaa Day and we in studio with us. Yani leo tumeamua kubariki holiday yako. Tukakuwa na Lucy B and after that manze tuna watu ambao from the first time niliambiwa kwamba they are supposed to come to our studios, manze nilisema hawa kwa kweli ni mashujaa, na sababu ni mashujaa tunawaleta siku ya mashujaa, na najua pia wao wanafaa kuwa kwa ile list ya president pale hivyo, but we are trusting the process. Next time, this always a next time, we have next year's Mashujaa Day probably. Watakuwa pale hivyo pamoja na mimi. Praise Jesus. Karibu sana ndani ya The Freestyle Show.
Asante.
Thank you, thank you.
Thank you.
Mmekuwa vipi?
Tuko poa.
Aha.
Yeah, we are tunashukuru for this opportunity. To be here is such a blessing to us.
Manze, we are also blessed to have you.
Yeah, thank you.
Amen.
Hey, tumewangoja mashujaa.
Tumefika.
Now here we are.
Tumewasili.
Lakini weekend inawapeleka vipi?
Iko fiti, iko fresh.
Aha, mashujaa, nyinyi hamkufika kule Wang'uru Stadium ama mnyi mme go virtual?
Huko ni mbali sana.
Aha.
Tuliamka asubuhi tukaona TV pale, tukaona vile kunaendelea. Na tukafurahia tu.
Have you listened to the president's speech today?
Yes.
Tumesikia curfew hakuna.
Finally.
Nakwambia ndo kitu ya kwanza Wakenya walisikia. Eh?
Eh.
Finally.
Unajua there was this video of a Kenyan ambaye alikuwa anasema the expectations ambazo wako nazo this day. So number one, they're expecting the president to say that the curfew has been lifted. Then as we were waiting for him to tell us number two kwa zile expectations zake, yeye alituambia hajui number two sababu akiambiwa tu curfew imeisha, hajui kama ataendelea kusikiza. Bora tu asikie curfew. Enyewe curfew ilikuwa imechosha watu. Sijui nyinyi ilikuwa imewachosha ama you okay with it? Tuanze na wewe.
Mimi kibinafsi yangu sidhani kama ilikuwa imenichosha sana vile.
Aha. So it was a good idea.
Ya, japokuwa ilikuwa inaathiri maisha yetu, lakini it was for us.
Aha.
Yeah.
What about for you?
Me for me, kwangu ilikuwa mbaya si eti.
Aha.
Sula tuwaiani pale mdogo mdogo ilikuwa
Yeah.
Nikuulize.
mbaya.
Aha. Kwa hivyo Aha.
Ilikuwa mbaya kidogo. Lakini nashukuru unajua like pia economy ilikuwa chini. So pia sisi kama community hivi tuko bado tuna go back as in it was a major setback.
Yeah.
Yeah, for sure.
But sasa hizi juu wamefungua, hopefully vitu zita go back to normal venye zilikuwa.
Aha. Wewe nakuona ukifika nyumbani kesho, eh?
Yeah. Unacheki, that's why I'm saying that it was for us because japokuwa iko na other bad sides, but the good side is that ilikuwa inatusaidia for real because corona cases zilikuwa zimeanza kurise and now tunaona at least we are going down, the cases are going down.
Unafika. Aha. Yeah, for sure. Aha. Aha.
So tunashukuru tu ni Mungu. Yeah.
Manze, let me apologize first of all. Mimi tushaanza story ya curfew. Ni venye manze watu wamefurahi na bado hatujajitambulisha. Labda tunaweza kuanza na wewe.
Mi naitwa Joel Jonjo.
Joel Jonjo.
Jonjo. Yes.
Aha.
Wajibu Wangu Community, the vice chair.
Aha. Oh.
Yes.
What about you?
Yeah, my name is Alex Wesiko. Yeah, I'm the founder Wajibu Wangu Community. Yeah.
And together you are the Wajibu Wangu Community
Yeah.
Yes.
members.
Yeah.
Yes.
Maybe kutaka kujua tu now the founder Alex.
Yep.
Labda mko wawili tu ama kuna group ama kuna team mmeacha pale hivyo nyuma?
Yeah, the group is big. Yeah, we have a group. We are a CBO, yeah, community-based organization. So tuko na members ambao they work with us. We partner.
Aha.
Yeah. And then we make big things through our partnership.
Wow. Nyinyi ni mashujaa, si niliwaambia? Ndio maana tukawapea hii slot.
Asante.
The things you're doing out here manze ni wachache.
Tumeshukuru.
Let me tell you, I was thinking of these community-based organizations, people who visit children's home, doing charity works and things like that, about the patients, cause unajua matatizo ni mengi, cause everyone akona zile challenges tu zake.
Sana.
First of all, you have bills to pay for yourself, you have probably your family, then you're stretching your hand to the community at large.
Yeah.
Manze, nyinyi ni mashujaa.
Yes.
Kama kuna mtu amewambia nyinyi ni mashujaa, aminini, muamini leo.
Tunashukuru. Asante.
Tumeshaamini.
Aha.
Tunaaminia.
Aha.
Trusting the process.
Hadi kufika hapa sisi leo, sisi ni mashujaa.
Aha. Kabisa.
Yeah.
Labda the Vice Chancellor.
Yes.
Labda mko wangapi hivi?
Tuko like saizi tuko mtu kaa 30 hivi.
30.
Yeah, 30. Wenye tuko nao like the ones that are serious, they are our members. Wenye tunapatana nao saizi, wenye wanatuhelp market our brand. As in when you have like an event, they help us share it like to their friends, like on their social media platforms. Yes.
Na labda probably hiki kikundi kilianza lini?
Kwa hivyo it was my idea back then in high school, nilipokuwa high school, kitambo zaidi. Kwa hivyo mimi nimesoma high school fulani huku, I don't know if I can mention. Yeah, it is my school.
Western.
Mention it.
Mbale High School.
Aha, Mbale High School.
Yeah, Mbale Boys. Wale maboy wasafi.
Iko Western.
Iko wapi?
Kwa Western.
Western, Western.
Aha.
Yes.
Wasafi.
Umesema hapa hivi tutadhani ni area.
Hasi Nairobi.
Western Kenya.
Aha.
So Mbale High School, it was a good school. So that is where I was in my high school. Now I was in Form 3. Alafu si unajua in high school kuna kuwaga na zile AGMs. Yeah, the annual general meetings, yeah.
Annual
So I was a Kiswahili lover, like nilikuwa napenda Kiswahili sana.
Kiswahili kitukuzwe.
Hata mimi.
Kwa hivyo yeah, nilikuwa nakitukuza Kiswahili.
Kitunzwe.
Aha.
Kwa hivyo nikaamua acha niandike an article ambayo inajiita Wajibu Wangu, My Responsibility.
What?
Yeah.
Aha.
So I went and approached the principal. By then our late Mr. Okoth alikuwa the principal.
Aha.
Nikamwambia, sir, I have an idea that I want to do. I want to write an article about my responsibility, but in Swahili. I will give it a heading, Wajibu Wangu. So akanikubalia, and then we agreed that nikiandika ile article, I will produce it and then we will sell to the parents. So he gave me an opportunity, which I called it student, we called it Student Initiative Project.
Aha. Wow.
So I wrote the article, Wajibu Wangu, nikaprint, nikakaa pale kwa gate. Now the parents were coming in, tulikuwa with my niggas, my friends back then.
Aha.
Akina Victor Dan, watu wengi tu.
Aha.
So we were there, as parents wanaingia, tunawaambia visit our table, tunawaonyesha our article, they buy at 100, 100, 100.
100 bob.
Yeah.
Aha.
So I managed to sell very, very many, many copies. So after there, what I did, after the sales, of course I went back to my principal, nikamshukuru. Then nilipokuja nyumbani,
I hope hakukuchota kidogo.
no, he was a good man. In fact, alikuwa very happy.
Aha. Aha.
So nilipokuja nyumbani, nikaenda, by then tulikuwa tunakaa Githurai, nikaenda sokoni, nikabuy some bundles of unga, some vitu vya kupika pika.
With the money that you got from school.
Yeah, with that money, nikatembelea children's home pale local.
Aha.
So nikaenda nikawapelekea those stuffs, tukakaa nao watoto, tukaongea, tukakula.
Hey.
And I felt good, yeah?
Wow. Let me tell you. Manze, si rahisi kupata mtu huku nje eti amepata do, ati aende abuy unga apelekee watu vitu kama watu huku nje wasichana wanataka kwenda salon, wanaume
Yeah, it's not an easy thing.
Kwanza young man.
wanataka kwenda
Kwenda heavy pale.
Aha.
So after there, the story is long kiasi, but I'll try to make it short.
So, Aha, it's alright.
After there, si nikarudi shule, nikamaliza shule. But now nilipofika form 4, you know, in this life you can start something alafu usiendelee.
Exactly.
Yeah, so nikasahau wajibu wangu. But I had some copies. So hivi majuzi tu, some 8 months ago, I was cleaning my Simba, my house.
Aha, your Simba.
Yeah.
Aha.
So
Ngoja, Simba is a traditional house.
yeah, for the Masai.
Yes.
Wow.
For the guys now, for the men.
Hey, at least nilisoma mahali. I know something about your culture. Aha.
So as I was cleaning my Simba, I came across that. Yani nilipatana na hiyo copy. What I did, I said, of course nilijua ni yangu, but I wanted to read it as if I don't know the writer of this copy.
Goodness.
So nikachukua hiyo copy after cleaning my house, nikatengeneza clean environment, nikakula, nikashiba, nikakalia chini, nikasoma Wajibu Wangu, My Responsibility. After reading this copy, nikasema, wow, this is a thing that can come to life. Naweza nikaipatia life. So that is where nikaanza kudo some things, kutafuta tafuta pesa kidogo kidogo, nikaenda nikaprint brochures, nikapelekea pastor wangu anaitwa Bishop Henry, nikamwonyesha kenye nataka kufanya and this is what it will be. So akanisupport with 1000.
Wow.
1000. After amenisupport with that 1000, Na mimi sasa nika inbox my friends. Nikawaambia, "Hey guys, I have something that I want to do to make a donation, unaweza ukani support?" So some of them, wengi sana, wakatuma 100, 500, 200, 300. Nikaenda supermarket and that is hapo ndio sasa nilifanya our first donation. Tukaenda tukavisit mama fulani alikuwa anaitwa Mama Yane. Yeah, alikuwa anakaa pale kwa streets akiomba. So tukampelekea unga, tukampelekea mafuta mboga, kuna zile nguo ambazo nilikuwa nimekusanya kwa majirani, tukampelekea, akatubariki.
Hapo Roasters.
Yeah. Hapo Roasters. Yeah. Then sasa I met this guy, my neighbor.
Wow.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo kumaanisha hamkuwa na Alex pale hivyo high school?
Ah, hatuko high school moja. Yes.
So pale hivyo mkakutana.
Kuna kitu amesahau hapo mbele. Hapo kwa high school copies. Hajasema venye hizo funds alipata. Hizo funds alichangisha kwa shule au classmate wake.
Oh, I thought ilikuwa pekee zile sales alimake.
Na venye alifanya, mesa alisema hiyo article akapata that platform, aliongea na wao classmates wake, wakachangana pesa. Ndio sasa Sasa venye alimake hizo
Ulikuwa na classmates wa poa.
Thank you.
sales, alienda akapatia mkono, kila mtu akampatia zake. Then he made sure that the whole school had walinunua mikate hizi zile sisi zile zile nini.
Yeah, we also bought bread.
Sasa akabia kila mtu hiyo mkate. That was the agreement with the principal. So alikuwa amesahau hiyo.
Thank you, my guy.
Pia hapo kwa pastor.
Kumbe hajasahau.
Kazi ya naibu ni gani?
Yeah.
Ni hiyo tu.
Pia hapo kwa pastor amesahau kumention like the whole thing about the brochures, alikuwa only na 75 bob kwa mfuko.
Aha.
Yeah, I was with 75 shillings.
So those hiyo pesa ndio alienda kwa cyber akasema, "Now my guy, I have this idea."
You know, before ni approach yule pastor, of course singeenda hivyo kumwambia like, "Bishop, I have this." Na sina simuonyeshi kenye nataka kufanya. So personally, I'm a graphics designer.
Aha.
Huwa tuna design. Si uliona jana what I posted?
Exactly.
Something good, si ndio?
Aha. Very good, very good.
So we design. I have like my brand najiita Ad9 Creative Studio. Ni something yenye imekuwa ikitusupport kama Wajibu Wangu. We have been branding things tunauza. So when people call us to pick donations, at least we have that 300, 100 ya kuenda kuchukua.
Aha.
So from that designing, nika design a logo. This logo mimi ndo nilitengeneza, Wajibu Wangu, nikaenda nika print, nikaingia Canva, Photoshop, nika design hiyo brochure.
Hey. Hey. Aha.
Hiyo ilikuwa na our goals, our vision, what we want to do, something like that. So ndo nikapelekea pastor wangu, akaiona, hapo ndipo alitoa 1000 akanipatia. Yeah. Tena nika DM my friends, nika make other brochures.
Aha. Aha.
That is how we expanded, yeah.
Unajua pale hivyo kuna mahali Joel ametuonyesha. Ebu naomba ako na 75 bob.
Yes.
Ameenda kwa pasi.
Kwanza hiyo pesa ndio ilienda kwa cyber, ikatoa brochure ya the first brochure we had ilikuwa hiyo pesa.
Aha.
So hiyo ndio ilipelekwa kwa pastor, akaona the idea behind the Wajibu Wangu.
Aha. Aha.
So that's why now alipatiwa that 1000, akatoa zingine mob so that we can expand.
Oh. Akatoa zingine.
Yes.
Labda kwako wewe Joel, nini ambacho kilikufanya uungane na Alex in this Wajibu Wangu journey?
That it was very funny the way we met on the same. Tulikuwa tu in brief, tulikuwa tu mtaani naosha viatu.
Yeah, you can unaweza tuanzisha tu mlipatana wapi?
He likes the way I do my shoes, by the way.
Aha. Wow.
Mimi ni msee ananiogopea.
Nakwambia luku ni moto.
Kwanza hizi sneakers white white hizo anajua like I have a special recipe for washing them.
Ehe.
So zinakuwa
Aha.
Hebu niulize, kuna kuwaga na recipe ya kuosha kiatu?
sparkling. Iko.
Huyu ako nayo.
You see,
Imagine hata mimi nilisikia moja juzi juzi, sikuwa najua.
Yeah. Sijui ati
I'm a chef. By the way, I'm a chef, by the way.
Aha. Ehe.
I'm a chef. So recipe yangu it's very simple, like just vinegar, Omo, kajik na maji.
Wache nikwambie.
Yes.
Sasa hapo hivyo umetajia stories za vinegar, you being a chef.
Yeah. Yes.
Sasa hizo unatumia kuosha viatu.
Exactly.
Unajua hizi vitu tumeishi kuona sijui life hacks on YouTube.
Yeah, yes. Me
Me and my cousin never believe those things. So they work.
see, like kitambo is a very social, like I used to have just one pair of shoes, ilikuwa safari boot.
Aha. Aha.
You know, like you get to like is a new one. I used to use unga. Hii unga ya ugali, hii white. So ukiosha hiyo kiatu, unapakata unga inakuwa tu sparkling white.
Yeah.
So from there nikatoa hizo tu my ideas.
Wewe unatutengenezea video. Tupe pale kwa YouTube. At least itoke kwa Mkenya ili waamini.
Haina shida. Zio kuwa they exist, like they do wonders.
Aha.
Si kutumia tissue kila siku.
Aha.
Hiyo na waste tissue lakini. So I was doing the shoes, tukiongelea Man U hapo, akaniambia, "I have this idea."
It is well, it is well.
Yes.
Manu, it is well.
Si Man U, Manchester United.
It is well.
The great team bana.
Bado tuko
Great na great. Sasa mko namba 6.
Tuko na, unajua greatness is not defined by the number.
Hatushtuki.
Mlianza kutupigia kelele.
Anajua we don't make noise for no reason, eh? We have the goat.
Anyway, moving on.
Anyway, so tukaongea hizo story, then akaniambia like, "My guy, I have this idea of Wajibu Wangu." Akaniambia like, "Okay, so how do I chip in?" Akaniambia, "Since you have those connections kidogo kidogo, I think we can come up together with this idea to promote." Juu like alijua niko na very big Twitter following, so ako like, "Just promote me na hii na hii." Niko like, "Sawa." Nikamwambia like, "Okay, see, then we can come up together, tushikane hizi two brains juu tuko hapa tu, like we do something more bigger." Then tukachukuana, we began from there. Yes.
Hey.
What I can say, if it is not this guy here, mi singekuwa mahali. Like even akikuja to me, my Facebook page had only 7 followers. Now tunaingia 300. You see? Just because of him. Yeah. So
Pale networking ako chonjo.
Fiti, ako na mafriends wengi, ako na whatever. Okay, sitaki kumsifu, but to me naweza msifu because amenisaidia for real. Yeah.
Wacha nikwambie, unajua, manzi hapo hivyo, we had this group by the way, ilikuwa inaitwa Bridges of Love and Hope Foundation. Yeah, probably ilikuwa somehow related with the Wajibu Wangu community, and what happened is that to some point manzi ilikuwa inaanguka. Ilikuwa inaanguka.
Yeah, those challenges zilikuwa.
Because unajua for you to do something alone inakuwa somehow tough.
You can't.
You need a team. So labda kwako we, how do you like manage to lead this whole team and make sure that Wajibu Wangu community is growing?
Okay, to me personally, I always tell everybody that you have to remember our aim is not changing the world. It is making the world a better place, creating a better tomorrow. And what motivates me is by knowing that I cannot do this alone, but I can do great things if I mobilize people, we come together with our common goals, and then we see what do we have and what can we do with the little that we have.
Dear listener, the Wajibu Wangu community guys hapa hivi, yani tuko naye Joel, tuko naye Alex, wanatueleza tu about this whole story of Wajibu Wangu community, and it's a charity, let me call it a club, but it's a community-based organization reaching out to people out here, yani ni mashujaa. Je, una swali kwao? Tuma pale hivyo kwenye mitandao yetu on Facebook, Instagram and on Twitter at Tonzi Radio. Gramps Morgan, people like you has done. Yes, Kambua, count your blessings. 26 minutes past 3 p.m. This is the third and last hour of the Freestyle Show. My name is Shiko Gitau, and with us is a few members, yani the founder and the vice chancellor. Wow.
Vice chair.
But it is well. And his deputy, the deputy of Wajibu Wangu community. And before that, a short musical break, manze, kuna mahali ulitutajia kwamba hey, ile 75 bob bado unajua naifikiria.
Bede unajua, I know it sounds unrealistic cause zile memes zimekuwa zikispread online mpaka hadi unaogopa kumotivate mtu.
Lakini ati sijui I started my grocery with a single nini of rice.
Yeah. Yeah. Bas.
Lakini ni life too. And reminds me that you don't have to be a millionaire, a billionaire for you to like be of help to someone else.
Exactly.
So labda kuna message hapa hivi nilipata kutoka kwa chairman wa Building Bridges Initiative, not guy, Building Bridges, Bridges of Love and Hope. Hey, BBI manze staki. It's Bridges of Love and Hope. Chairperson alikuwa anauliza maybe what are some of the challenges that you face as a community-based organization?
Wow. Challenges are many. Many, many, many. There are many. Okay, first of all, one challenge that we face, like one challenge that is always there. Like, people, they will always want to lose hope. Yeah. So, for example, us as a community, we do pickups. We pick donations from various places. We pick clothes that are gently used, shoes. We pick foods, sanitary towels. So, for example, a person can call me to go and make some pickups. Na sina fare. Yeah. I remember our first pickup tulifanya kule Edenville, Kiambu Road, huko Kiambu.
So I was with my nigga here na tukaenda. Imagine hatukuwa na kitu. Mahali tunakaa karibu na Windsor. So tukapita hivyo, tukatokea Kiambu Road, tukaingia hivyo, tukachukua mat, tukafika. Unajua sasa mahali unashukia hii Kiambu Road ndio ufike Edenville. It is a distance.
Exactly.
Tukatembea. Sisi na ufala wetu, sijui ni ufala, tulifikiri tutaenda tupatiwe kamzigo tu. What?
Ilikuwa bulk.
Tulipatiwa bulk.
Ilikuwa gunia nne.
Ilikuwa mzigo. Sa sisi tukiendea pickups, kwanza tunajua sisi we have a way that tunajua hizi vitu hata zikiwa mob aje, we will carry them.
Hey.
So tuko na zile magunia zetu, na tukienda tupate the way umepanga zile vitu, we'll have kuzipanga ndio zifit na sisi sasa tuzibebe. So tukazibeba na mgongo. Sijui ni mgongo ama ni mabega, but we carried them mpaka Kiambu Road. So tukafika pale, nikauliza my guy, "Mazee, what if tukifungua hata hizi magunia hapa tuanze kusema ng'ara ng'ara?"
Mbao mbao.
Na mbao.
Nani atajua si zetu? Hakuna, si ndio? But hatukufanya hivyo.
Wow.
Tulizibeba. Luckily enough, tukisonga songa tu hivi tukapata pickup. Huyo jamaa akatuambia, akakuja akasimama tu hapo akatuambia, "Mnaenda wapi?" Tukamwambia sisi we are an initiative, tunafanya hivi. Imagine akatubeba
Mungu ni nani?
mpaka home.
Hey,
Mungu ni mwema.
kila wakati manze.
Tukafika. So what I always tell people is that when you're starting something, prepare for challenges. They are there. They will be there and they will be there.
You know, I know as the reason as why this chairman ya Bridges of Love and Hope. Aki, maybe Bridges of Love and Hope ameuliza hii swali ni sababu unajua hapo awali nimekutajia there was a time he was to give up. So we had a WhatsApp group, aka left. Na sasa nilikuwa nashtuka mbona ame left, ametuacha. Like, who's going to lead us? Where is our next stop? What are we doing next? So nikamuinbox, akaniambia, "Mi manze nimechoka." Every time probably ana plan for something, ana call people to maybe help him.
Hawakuji.
Ama hata wacha kuhelp, like twendeni tu, wewe usitoe chochote, twendeni, yeye ameshughulikia mahali vitu zinatoka. People don't turn up.
Of course.
So Joel, kuna wakati labda mlifika kama kikundi mnaona things are not working. Was there a time manze things zilikuwa zinaenda tu segemnenge?
Ziko wakati mingi sana. Lakini vile sasa ule pastor wetu, like he's our mentor. Like kila kitu, like kila wakati kuna issue, we just go to him atupatie the way forward. So sisi nisema ni kama tuko lucky kidogo per se, because like we have someone that is showing us the way na towards a better direction. Yes.
Labda from the time you joined the Wajibu Wangu community, probably what's the, I don't want to use the term best, ama the biggest event mshaifanya, like the biggest donations ama things that you've done?
Saizi venye tuko saizi, like because we are a startup, kenye tumefanya sisi tushajua our strengths ni venye tukipartner with other people. So what we are doing right now, like we are just partnering with others that are doing the similar events so that we can reduce on the cost. Juu sana cheki saizi these things require funds. Na juu hizo funds haziko readily available for you. So what we do, like we partner with others that are doing better things in front of us. So hao ndio wamekuwa kushika mkono. Tuna partner sasa kama kuna event tuko nao on this month 30th hapa Globe. We are planning to gift our street kids. Tunapatia manguo na food. So tumepartner na what is the name?
Yeah, Love Bridge Foundation.
Love Bridge.
Yes.
Foundation. Love Bridge.
So tunapartner nao.
Is it my group? Because we have Bridges of Love and Hope. Nashtuka.
There is a Love Bridge Foundation inaongozwa na dem fulani anaitwa Martha.
Martha, yeah, Martha. So tuko na event na this month 30th pale Globe. So tunapatana na yeye. Sisi tunachip in na manguo. Juu saizi tuko na nguo mingi sana, by the way.
Yeah, over 1,500 pieces.
Juu sisi tuko na gunia mingi sana za manguo na pads. So what we do sisi saizi tunamobilize watu wetu on the ground. Tunachukua hizo manguo, hizo madonations. Then sasa sisi tunakuja tunachip in kwa event yako. Before now we can come up on our own. Yes.
You know, I always believe that if you can do something better, kuna some things me I cannot do better.
Exactly.
So what we do, we partner. Of course, nini for nini and our goals, tuko na kitu inaitwa partnership for the goals. After the goals, for example, ukiangalia the structure of SDG, SDGs, yeah, SDGs. After all the goals, number 17, we have partnership for For the goals. Do you know that without the partnership, other goals hazitakuwa successful?
Yeah, for sure.
Yeah. Because we are a starting CBO, hatujakuwa na ule uwezo wa kuhold our event. Yeah. But what motivates us is that we can partner with other foundations ama CBO zenye already zimesha grow and we can do something that can create an impact. So tunakuanga huko online tukiangalia uko na event, zile posters, tunaku DM, tunakwambia we have this and this, we can do this. In fact, kwanza tukisema hivyo, like people wanakuwa amazed, wanasema in fact that will help us a lot, na hivyo ndio tuna build that network. So we have a dream that and a vision that one day tutakuwa na ile uwezo ya ku host our event, na that is why tunatafuta pia this exposure so that people can know us in case people may want to chip in, wanaweza wakatupata and then we can do great things. Yeah.
So I have a comment here from Juma from Mombasa. Anauliza, what are some of the projects that Wajibu Wangu community engages in? Juma from Mombasa. Maybe Alex, you're in a good position to answer that.
Okay, I will answer and then my guy here pia ataeleza some. Okay, Wajibu Wangu community has a structure and so you know Wajibu Wangu means my responsibility.
Exactly.
So meaning responsibility is all over. Yeah. And as Wajibu Wangu community, we focus on environmental protection, health and hygiene, education, sustainable livelihood, and talents, supporting the talents, and now partnership for the goals. So we have initiatives under this community. We have something called Dress Mtaani. Under Dress Mtaani, hapo ndio tuna focus na hygiene, health, the cleanliness, yeah. We collect clothes, tuna publish posters, tunaongea na big churches, even small churches. Tunakaa pale nje, tunapeana. Like for example, last month tulikuwa pale Maruru, the Catholic Church yenye iko hapo.
Saint Gabriel.
Yeah, St. Gabriel. So tunapeana posters and then people, they call us. Now that is Dress Mtaani. And then we have Greenify. Greenify is another Initiative for the environment.
For the environment.
We focus on planting trees. For example, tukipartner with other foundations and then we visit a children's home, tutaacha kama tumepanda mti hapo. Yeah. And then tunajaribu kueducate the people on their responsibilities kwa environment. That tree, the importance of planting trees and making the environment green. Remember, we are focusing on the SDGs. Yeah, Sustainable Goals.
Development Goals. So, Joel, earlier on you mentioned to us about street kids, helping them with this clothing and things like that. There was a time tulienda pale hivyo, I think it was in Thika, and tukapea wale watoto food. But in the process of that interaction, we found out that we have two or three ambao they have this quest for education. They have a big quest for education, lakini hawana namna. So my question to you, Joel, probably is labda do you, baada ya kupeana zile nguo, do you labda come back for a follow up or things like that, ama inakuwa ngumu?
Yes, we do. Sasa pia amesema like sasa tuko na zingine hizi za Dance for Hope, Goal for Hope na Mentors Club, whereby we are focusing on kueducate ule mtoto wetu mwenye atapata ako na potential ya kusoma na kuna ile quest. So like our pastor amekuwa kusaidia sana. Like we go to him na hawa watoto. Like pastor, mtoto ako na quest ya kusoma. Like anatafuta hizo scholarship through the pastor na hizo scholarships. So hapo kwa follow up, that's how we do it. Like the pastor anatusaidia kutafuta hizo scholarships kwa church yake, tunapeana watoto wanasoma. Ndivyo ana grow hiyo quest yake ya kusoma. Pia hapo kwa Dance Mtaani we are trying to eradicate the poverty. Mtu apate like the potential yake ni kudance through the all ages, gender, kila mtu ako equal. So tunataka wakuje, wajiexpose, utoe talent yako, tukupeleke mbele nayo. Like it pays to have that talent and you must now utilize it well so that you can make something better for yourself na utoke street. Our happiness is ujisaidie. Juu we can't always be there for you. We just come to you, we show you a way. So tunakusaidia na wewe sasa uchukue the rest. Yes.
Unajua, I just realized that we also have, unajua sana sana tunaonanga wavulana, lakini kuna wasichana ambao wako pale hivyo kwa streets. Wengine hata ni wadogo. You find a 6-year old on the street, hajui hata familia yake iko wapi. So probably, sijui kama hii imekuwa one of the challenges ama between the two genders, sijui ni gani sana sana you feel it's vulnerable.
Yeah, we also do research na pia tunajaribu kuambia investors wenye they are focusing on the communities, some areas to focus on, like the girl child, the environment, something like that. So tumekuwa na ile vision like one day we want to be linking au watoto ambao wako kwa streets with children's homes. We want to partner na children's home, like tunaweza enda mahali tukatafuta some kids ambao tunaona this they need help. We come back to the children's home, alafu they accept them, we register them, and then tunafanya that kind of follow up. Yeah.
Wow, great. Sasa plug wa networking, eh? So how do you network like the Wajibu Wangu community?
Network is very simple. Like, unajua very simple.
Hey, very simple. Enyewe ni plug.
Very simple.
See that confidence.
Very simple.
Manze.
Sisi what we need in Kenya ni kitu tu moja. Be overconfident of yourself. So like sisi ukiapproach msee, like the way we did to this radio, like tulijichocha tukakuja FB hapo Twitter, tukawa DM, tukaambia what we do.
With confidence.
Yeah, with confidence and with believing and hope that it will go through.
Yeah.
And through that, still happen. So first of all, we believe in ourselves. Before we believe in us, we first of all believe in ourselves. We pray about it because we are also prayerful. We believe in God, that is obvious. Eh? So sisi tunajiamini ile excess. So what we do is, tukipatana tu na msee tu anyway, hata kama ni wapi, we just give you our idea. I was very surprised siku moja nilibebwa na mtu wa nduthi, huyu wa Uber, because tulikuwa na mizigo zingine mingi sana. Then when tulifika kwa destination, akauliza, by the way, hizi gunia ni za nini? Nikamwambia we do this and this. Akaniambia, actually for free sitakulipisha.
Alikuwa anaitwa Nelly, msee wa Bolt.
Alikuwa anaitwa Nelson. Msee wa Bolt. Hakunilipisha kitu. Na akaniambia, I want to partner with you, like I want to have something that I can be able to be proud of yenye na contribute. Nikamwambia sawa, tuko na WhatsApp group, nitakuingiza hapo, utajicommit kama unataka kujicommit. That's how we do, like that's how the network grows. So it is very simple, as long as when you are confident no unajiaminia kenye unasema na kenye unaambia msee.
Yani I just love how Kenyans sometimes, nakwambia roho wa Mungu anawaingilianga. And then kuna times manze sijui mbona hii kindness sijui enda wapi, like we start being rude to other people. So probably Alex, labda sijui kama mmewahi approach mtu akareject ile.
Mbona nikifanya fanya hivi?
Unainua mkono.
I wanted to say something. Like for us as a community, we write proposals. Tuko na wale volunteers wenye si unajua proposal is something that need professionalism.
Exactly.
So kuna wale volunteers ambao wamejitolea, wanatuandikia proposal, and then tuko na our very beautiful envelopes, tunaziweka ndani with our catalog, alafu unapeleka somewhere, for example if in a company, unawaambia this is what we do, like this is our proposal. Yeah. So unakuta una approach somebody akusupport, but then anakwambia we will call you, and then they never call you. What do you do? And you are focusing like unataka to make this something big. You bounce back. Unaona? So what we do, we have this, like kuna kitu huwa inatuguide tunasemaga record your daily activities, like always record what you have achieved. So we have our form ambayo ni huwa tunaandika proposals ambazo tumezituma. To us, we believe that even kupeleka that proposal to that company is a big achievement.
It's an achievement.
Yeah. So tunaziandikaga zote, tukipeleka we record the date na location. Yeah. So unakuta like for example, juzi tumepeleka proposal in Optiven. Sijui kama umeona Optiven ikitrend. Yeah, they are doing a very good job.
For sure.
Yeah, so tumepeleka proposals hapo for our next event. Tulikuwa tunataka they donate, tulifanya research like tukaona tukienda huko badala ya kudonate normal sanitary towels, we donate zile ambazo zinakuwa reusable and washable, because tukienda hapo tukitoka, how about tomorrow and the other days?
Yeah, for sure.
So we wrote to Optiven a proposal tukawatumia, and then luckily enough coordinator akanipigia.
Wow.
Yeah.
Wow.
Akaniambia they will support us with the sanitary towels. Now you see, ndio hiyo proposal ya Optiven ingiane. Do you know tulikuwa tumetuma proposals ngapi? Hata kwingine tunasahau. Like there is somebody juzi aliniita huko like kwa church fulani, akaniambia you submitted something here, can you come we talk? Do you know that nilimuuliza, where can I find you? Where are you? Like, yeah, niliforget.
And you did it yourself.
Akaniambia church. Mpaka sasa nikienda kwa hiyo church nauliza direction. Because mimi sikutaka kufocus on that like it was rejected. I wanted to start another thing.
Moving forward. Alafu pia tumekuwa na support from our neighbors. Kuna mama fulani anaitwa Mama Shiko. Yeah, Mama Soni.
Aha.
Na feel vizuri nikimtaja hapa cause amekuwa akitu support.
Aha. Aha.
So for example, tukizileta zile nguo huko nyumbani, neighbors, they come together, we sort them, we wash them, tunaanika, tunaanua, tunazipanga.
Aha. Kuna watu wanacheka huku wakati umesema Mama Shiko. That is, but it's a good thing.
Yeah.
It's a good thing.
Kwa tu sawa. Mama Shiko pia anakujanga hapo. Ako
Aha.
Anatupea fare.
like anatupatia fare. Jamani, alikujanga akasema shikeni punch. Nendeni nayo fare bana.
Hey.
Yeah, so
Luckily hiyo siku tu ya punch tukapigiwa simu Kahawa, ilikuwa Kahawa Wendani.
Wendani.
Tuka like kujieni hizi vitu.
Wow.
Hiyo fare tu ndio tulituokolea juu tuko na kitu that time.
Aha.
Eh.
Labda Joel, which is the next project? Ni project gani ambayo?
Next place sasa tuko na ile tuko nayo tumepatana na Papi Foundation, itakuwa Kahawa West.
Aha.
Itakuwa date 7 huko November, itakuwa 7 November hapo Kahawa West.
Yeah, date 7 pia.
So kuna children home iko hapo, na sasa tutakuwa tunapeleka vitu zenye sasa tuko nazo. Na zingine sasa tutapata in the course of that date.
Aha.
Yeah. So that is after our next event ambayo ni 30th, alafu 7th.
30th of this month, then the 7th.
Yeah.
Yes.
So here 30th mko wapi? Ni ile ambayo mmeniambia mmecoordinate na Martha.
Yeah.
Yes.
Yeah, tuko Globe roundabout.
Aha.
Globe, yeah, Globe.
Tuna meet the street kids. Tunawapatia nguo, masweta. You know huko nje maisha ni magumu.
Magumu.
Wacha.
Magumu.
Baridi.
Jana nimepita tao kunanyesha, mimi nasikia baridi, niko kwa gari, but I can see someone on the street na try kuimagine kuna times manze we complain, we forget manze kuna vitu God ametufanyia.
Yeah. Yeah, baridi, like for example, unaona mimi sina jako, yako na jako.
Aha.
So when we were coming ameniuliza, "Hey dude, mbona uvae jacket?" Ambia, "No, I want to sell this brand, you know?"
Wow.
Nataka nikienda huko like people they see me. Yeah, unaona?
Aha.
So nikificha pengine watafikiri, si unaona nitaweza ficha huku.
Nakwambia hawataona yote.
Watashangaa. So let me suffer for the brand, you know?
Yote.
Wow. Hey.
So kwa hii baridi tunataka kupatia na masweta, tuko na majackets, matrousers, dress, tops, blankets, vitu mingi, viatu tunataka kupeleka huko, but now we have been facing challenges kama za transport.
Mablanketi.
Yeah. That is where tunaomba wahisani mahali wako, somebody mwenye anaweza taka kutusupport, we do a good job. They can reach us, like wanaweza katupata ukiingia tu to any social media, alafu uandike Wajibu Wangu, you will get us. Yeah.
Aha. Maybe Joel, sababu umekuwa in this community based organization for quite some time now, do you think kuna wakati nilikuwa na, and I'm trying to remember ni nani tulikuwa tunaongea na yeye. Oh, it's a friend of mine, na alikuwa kidogo alikuwa hayuko satisfied na the number of street children we have pale hivyo kwa streets. So alikuwa anasema probably hii ni kazi ya gava. Do you think it's a government responsibility to make sure that every citizen is well?
I can agree at some point, and at some point I can disagree. Because like unajua like where we are right now and hii situation yenye tuko saa hizi, it is very unfair upate mtu mwenye ako nje. It is very unfair. Ukipata like saa hizi gava na hizi siasa period venye wana advertise sijui wanapatia sijui 6K sijui next year nini. Why not now?
Aha.
We need the money right now. Corona was there, wakatupatia maunga, zikaharibika. Saa hizi hakuna mtu atapatia unga. But ikifika time ya siasa, tutakuwa na pesa mingi sana hata hatujui kwenye tutakuwa tukizipeleka. So me my point is like I think we need to think more as a country how we gonna eradicate this thing. Because hii shida iko na gava like it's trying to say like hakuna shida, but we have a very big problem. Now to the kids in the street, yes, they don't deserve to be there because hakuna mtu mwenye alizaliwa akisema kwenye anataka kuishi. But it is upon us as kama wajibu ama tunawajibika to help like where we can.
Exactly.
But pia gava inafaa like chip in, like ifanye like the biggest part, iondoe watu kwa street, like live like normal Kenyans, because it's very sad kwenye kama pale hivyo Roasters kuna mahali hapo chini kwa bridge mwenye tulisaidia like our first ever donation, huyo mazee ndio tulipeanga
Yeah. Yeah. Tunamwitanga Mama Wajibu Wangu.
Wajibu Wangu
Wow.
Because hadi ukiangalia catalog yetu kuna hiyo PDF one, kuna the first picture of the page ni huyo
because yeye ndiye ametulea.
Ni yake.
mama, yeah, anaitwa Mama Yane.
Do you think it's possible maybe to kutoa watu kwa street manze, 'cause huko nje wanaumia. Sometimes unapata hata karau manze wanawafukuza, they can't rest during the
Yeah.
It is very possible.
night.
It is very very much possible. Juu nakumbuka like the time that nani alikuwa governor Sonko alikuwa ametry that initiative ya kutoa watu kwa street, but ilikuwa but watu tu ilichukua in a bad way, like Ni hii tu ni wanasiasa wenye tu wanachukua ina bado, but he had a very good idea kutoa watu kwa streets na akawapeleka places poa. But now the shida inakujanga, gava inapiga gava. Like they are trying to fight their own.
They are fighting themselves.
They are fighting themselves.
Okay.
But who suffers? It is us under that expense.
Yeah, I have something. Sijui kama nimecut short, but I want to tell my life, like experience, what I experienced, like nilikuwa natembea kwa streets, nilikuwa naenda kupeleka tu hizo proposals.
Ah, it's okay.
And then si unajua mi najua ni wajibu wangu. I can agree with what Joel amesema, but me to answer that, I can answer with one answer, like ni wajibu wangu. It is my responsibility to do all that.
So kila mtu anafaa atoe tu kwa mdomo wake, ni wajibu wangu.
Yeah.
Yes.
So kuna siku nilikuwa natembea and then nikaona a certain lady alikuwa, imagine, alikuwa anatembea kwa matope, ana wheelchair, anatembea kwa matope, anajivuta hapo chini. And believe me, nilichukua tu kofia yangu hivi nikaweka face mask yangu hapo na nikalia. What made me stop crying, niliingia kwa mfuko wangu nikamtolea business card yangu. Sikuwa na chochote, hata sikuwa nimeenda mahali. Nikamwambia, "Unaweza ukanipigia, like call me." Hajawahi kunipigia, but me I believe that one day that lady will call me, 'cause nilifeel vibaya sana. I was imagining hawa watu wote wanapita hapa, like all these people, hakuna hata watatu wanaweza wakaitana one day wakuje tuseme acha tumnunulie wheelchair, 'cause ukiangalia nguo zake ziko wet, kuna baridi, anajivuta kwa matope, anahitaji wheelchair, unaona, na ni wajibu wetu. So that's why I cried. And what made me stop crying, nilipotoa tu ile kadi yangu nikampatia. I knew I had, sikuwa na kitu, but nikampatia. I believe one day atanipigia, na najua akinipigia things will be good.
Yeah, for sure.
Yeah.
You're making me feel emotional. Maybe tunaweza wapata wapi kwenye mitandao? Maybe kuna mtu anatusikiliza angependa kuchip in in one way or another. Watu wanaweza wapata wapi?
Yeah, our Twitter handle is @wajibuwangu, Facebook @wajibuwangu, Instagram @wajibuwangu. Yeah, alafu pale ukiingia hiyo Wajibu Wangu, make sure that utapata yenye iko na Wajibu Wangu Community and this logo ambayo imeform something like a love. Hizi color ni yeah,
With the pink, it's a pink and a sky blue kwa mbali.
yeah, kitu kama hiyo.
Yeah, so it's a side moja ya the love thing is pink, na ile side ingine ni somehow sky blue. Jina chini ni Wajibu Wangu.
Wajibu Wangu, yeah.
Yes, so on Facebook Wajibu, yani on all social media
Everywhere.
Kila mahali, my
platforms.
Wajibu Wangu.
responsibility.
Wajibu Wangu.
Yeah.
Yeah, Wajibu Wangu.
Msikilizaji, I hope umeweza kupata hiyo logo, eh? Na pale hivyo amesema it's Wajibu Wangu Community.
Yeah, community.
Manzi, asanteni sana kwa kuja, and I have some comments here. Nimeona pale hivyo Moyes kutoka Rongai anasema, "I love the spirit." Namuona pale hivyo pia Sam anasema, "Great project, keep." Anasema, "Guys, keep up doing the good job that you're doing."
Thank you.
Namuona pia pale hivyo Mwangi anasema, "Kazi nzuri." Cynthia, namuona pia Shina, namuona pale hivyo pia Purity anasema wanafanya kazi nzuri. Manzi,
Thank you.
Nashukuru.
it's a good thing that you're doing.
Yeah.
Nyinyi ni mashujaa, and I know God tu mahali yako, si eti amefunga macho, anawaona.
Yeah.
Nyinyi ni mashujaa.
Thank you.
Thank you so much for coming, and we wish you all the best.
We appreciate.
So to our listeners, hao wamekuwa Wajibu Wangu community member. So you can find them on social media platforms on Wajibu Wangu Community. The logo, it's a love thing. One side pink, the other side it's somehow a sky blue. So fika pale hivyo in any way manze. Nawaambianga kila siku, you are because I am and I am because you are. Tufanye kazi tu pamoja tafadhali, do something, eh? Si lazima eti uwe tajiri ili uweze kutoa, na kile kidogo tu ambacho uko nacho, you can touch a life somewhere.